Asia ambaye ni mke wa Firaun ndiye aliyemlea Musa pamoja na Firaun. Naam, Asia ndiye aliyemlea Musa pamoja na Firaun kulingana na wanavyoeleza watu wa tarikh, sababu yeye ndiye alimwambia Firaun, qurratu ainin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Na aliposema qurratu ainin li wa lak, Firaun akasema qurratu ainin laki, ni pumbao la macho lako wewe, mimi siwapendi hawa Banu Israili. Na kweli ikawa pumbao la macho kwa Asia, si kwake. Ni kisa kirefu, mtu aweza kuuliza ilifikiaje mpaka Banu Israili wakawa watumwa Misri. Na hili ni jambo muhimu sana mtu kujiuliza, ilikuwaje mpaka Banu Israili wakawa watumwa Misri? Mwajua asli ya Banu Israili ni watu wa Kanaan, Kanaaniyin, ambao walikuwa upande wa Palestine. Kule ndipo alipokuwa Yaqub alayhi salam, na Yaqub ndiyo Israili. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi ay Yaqub. Sasa kule kwenye baadhi ya mashambani kule ndiko alikozaliwa Yusuf na ndugu zake. Sikiza makini. Lakini Allah akitaka jambo lake litakuwa tu. Nyote mafahamu kisa cha Yusuf. Ndugu zake wakaenda kumtupa kisimani pale, akaokotwa. Alivyookotwa akapelekwa wapi? Misri. Fahamu vizuri, akapelekwa Misri. Alipopelekwa kule Misri, yakatokea yaliyotokea aliyotusimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, katika suratu Yusuf. Na mwisho wa suratu Yusuf aliwaambia ndugu zake, waatuni bi ahlikum ajma'in, nendeni muniletee watu wenu wote, mleteni baba, mama na nyinyi pia muje na wake zenu nyote njoni Misri. Fahamu vizuri. Kwa walikuja watoto wa Israel Misri wakati akiwa Yusuf ndio nani? Ndiye mfalme. Wakaishi maisha mazuri sana. Sababu Yusuf aliona, vipi mimi naishi katika kasri kubwa, ni mfalme hapa, kila ninachokihitajia kipo, na nimemwacha babangu na ndugu zangu wateseka. Kwa wacha niwachukue na wao nikae na wao, na raha itakamilika nikiwa niko pamoja na ndugu zangu. Kwa akawachukua akawapokea. Ndio pale akamwambia babake, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Walipoingia kwake ndugu zake, ahada ashara kaukaban, walikuwa 11 na yeye ni wa 12. Na hapa ndipo walipochipuka Banu Israili katika kizazi cha Yusuf, Binyamin na ndugu zake, yakawa makabila 12 ya Banu Israili kwa idadi ya watoto wa Yaqub hawa 12. Kwa Banu Israili wakawa waishi wapi? Waishi Misri mpaka akafariki Yaqub alayhi salam, akazikwa Misri. Wapi? Allahu a'lam. Kisha baadaye akafariki Yusuf alayhi salatu wassalam, akaja mfalme mwingine, lakini watu wa Misri wakawa wawaheshimu sana Banu Israili kwa heshima yao waliokuwa nao kwa nani? Kwa Yusuf alayhi salam, na yale mambo kubwa na makubwa na fadhila aliyowafanyia. Wakaishi na wao vizuri kabisa. Lakini kila muda uliposonga mbele, na nyinyi mwajua Banu Israili wakabadilika tabia zao, wakawa waovu. Walipokuwa na mali na nini, wakawa wadharau wale watu wa Misri pale ambao ndio wenyeji pale, wakawadharau na wale wakaanza, hawa watu wakuja bwana, waja hapa wataka kutufanyia sisi madharau na kibri na watukosea heshima. Wafalme wakapita mmoja baada ya mwingine, wakaanza pia wale wafalme kuwabadilikia. Likaja moja jambazi laitwa Firauni hilo. Do, huyo alikuwa akiwachukia Banu Israili sana, kajenga chuki mbaya sana dhidi ya Banu Israili. Ni kweli waweza kuwa wamekosea baadhi yao, lakini kufikia alivyokuja yeye akagawa watu matabaka. Tabaka la Aqbat, wale Maqibti wale ambao ndo kabila lake, wale asema wameumbwa kuwa watawala, Wafalme. Na tabaka la chini ni Banu Israil, wameumbwa kuwa watumwa. Na sasa Mayahudi wataka kuwafanya watu hivyo, wansahau kule walikotoka. Kwa hivyo hawa Banu Israil watabakia kuwa watumwa wetu, na sisi ndiyo mabwana wao. Kwa akalazimisha Firaun kuwa wao wawe watumwa. Na alikuwa jabbar yule jamaa, anid, muovu. Kwa hivyo hapo ndiyo kukabadilika sasa, ikawa Banu Israil wafanywa ni watumwa wakati wa Firaun. Sasa hili jambo si zuri, na hili Allah ameta inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a, kawagawanya makundi watu wake, hawa bora kuliko hawa. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, kikundi akakifanya ni madhaifu kwake, akawadhalilisha, ambao ni Banu Israili. Yuqattilu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum, akawa awaua watoto wa kiume awabakisha hai watoto wa kike. Kwa nini? Wasema kuwa Firaun aliota ndoto, akamwita kuhani wake, jimushriki lile tangu mwanzo, akamwambia yule kuhani, hebu nitafsirie hii ndoto. Na kuhani akamwambia kutazaliwa mtoto katika hawa Banu Israili atakuwa ni sababu ya kuangusha ufalme wako. Ataangusha ufalme wangu. Sasa ngoja, si ni mtoto wa kiume? Kila mtoto wa kiume anayezaliwa chinja. Huyu mtu alikuwa na roho ngumu sana, roho mbaya sana. Wewe fikiria mtoto azaliwa leo wamchinja. Una roho gani wewe? Mtoto mchanga wamchinja kama mbuzi. Kwa roho mbaya sana Firauni. Akaendelea kuchinja. Jamaa zake wakamjia wakamwambia, sikiliza bwana, wanaume wataisha, kutakuwa hakuna watu wa kutufanyia kazi, na sisi tuwachinja watoto wa kiume wote, wanawake hawezi kufanya hizo kazi wanazofanya wanaume. Kwa hiyo tukiwamaliza, yani imekuwa kama ni kuku yani, tukiwamaliza wale majogoo wale, sasa itakuwaje sasa? Maana kama ni wanyama, namna alivyokuwa akiwadhulumu, tufanyeje sasa? Akasema basi, kwa vile tuhitaji taji zile mbegu zibaki, sio mfahamu kama wanyama yani, zile mbegu zibaki zile, basi mwaka mmoja wakizaliwa tuwaacheni, mwaka mmoja tutawachinja. Sasa watoto wale wa mwaka mzima wale wanaozaliwa hawa tutawakuza kama astaghfirullah, yani wafanya kama ni wanyama, wakue waje kufanya kazi, kama ni punda, ng'ombe, awachukulia hivyo. Kwa mwaka acha, mwaka wa pili chinja. Harun akazaliwa katika ule mwaka ambao hawachinji watu, kwa hiyo kasalimika. Allah akamuonyesha Firaun kuwa Allahu ghalibun ala amrihi, Allah akitaka jambo lake bwana huwezi kulizuia. Kazaliwa Musa katika mwaka wa kuchinja, na si hivyo tu, na akalelewa ndani ya kasri la Firaun, chini ya Firaun. Na huyo huyo ambao wewe wakimbia, huyo ndio anakuletea wewe ndani ya nyumba yako, na utamlea wewe na ataangusha ufalme wako. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah akitaka jambo lake bwana huwezi kulizuia bwana. Kwa ikawa hivyo, kazaliwa Musa. Kisa katika suratul Qasas Allah amekisimulia na kukieleza namna alivyoingia katika nyumba ya Firaun. Na siku kuingia katika nyumba ya Firauni tu, na pia mamake ataregeshewa mwanawe, manake waharramna alayhi almaradhi'a min qabl. Ikawa kila anayetaka kumnyonyesha hataki kunyonya, mpaka ukhti yake akamwambia, mimi nitawaelekezeni ala ahli baitin yakfulunahu lakum, watawalelea nyinyi huyu mtoto. Nani wao watawalelea nyinyi, wahum lahu nasihun, na wampendea khairi mtoto, kumbe mamake. Faraja'nahu ila ummihi kay taqarra 'aynuha wala tahzan. Ikawa mama mtu amnyonyesha amlea, kisha iwalipwa juu, na ni mtoto wake, sio fahamu, na mshahara juu, hawajui ndio mama mwenyewe yule. Kwa hivyo mama karegeshewa, akatiwa katika kasri la Firaun, aishi vizuri mwenyewe, ala vizuri.
Alipwa mshahara kwa kumlea mtoto wa Firaun, si mtoto wa kubandika tu, si mtoto wake. Aslan ni yule mama ndio baba. Kwa kalewa katika mazingira mazuri kabisa. Ndio huyo huyo yuaje kuwa sababu ya kuangusha ufalme wako. Kuna ibra kubwa katika kisa cha Musa alayhi salatu wassalam. Lau kama watu watasoma wazingatie. Na miongoni mwa mashekhe ambao wameeleza faida nyingi sana hasa katika da'wa ya Musa alayhi salatu wassalam, Sheikh Rabi' al-Madkhali rahimahullah, katika kitabu chake Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikmatu wal-aql. Na naona mashallah jana mmeanza kusoma, hudhurieni makini kile kitabu kizuri sana. Mtu atakayeelewa kitabu kile cha Sheikh Rabi' wallahi ataelewa manhaj ya salaf kisawasawa, na ataelewa manhajul anbiya kisawasawa. Sijaona mimi kuna kitabu kimeeleza manhajul anbiya mfano wake, wala sifanye ghuluu katika hili. Nenda kasome, usinirukie mimi nikasema hiyo bwana nyinyi kwa sababu Sheikh Rabi'. Kasome kisha utaelewa haya ninayozungumza mimi. Nenda kasome hicho kitabu. Jazahu Allahu anna khairal jazaa. Nasal Allah an yaghfira lahu wa yudkhilahu al-firdaus al-a'la birahmatihi subhanahu wa ta'ala.